Nawakaribisha nyote ambao mmeshaingia ndani ya ukumbi huu tayari kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Mada ya leo ni moja: ipi dini ya kweli ya kumfikisha mtu kwa Mungu siku ya mwisho, kati ya Uislamu na Ukristo? Hii ndio mada ya leo. Sasa kwa wakati huu hatupendi kuchelewa kwa sababu tuko nyuma ya wakati. Wakati huu tutakwenda kumsimamisha mwalimu. Ataongea, atapeleka mada dakika 30. Baadaye atakuja mhadhiri wa Kiislamu atapeleka mada dakika 30. Baadaye kuna dakika 10 10 wanaita za kusummarize. Baada ya hapo tunaingia kwenye maswali. Majaji ni nyinyi vichwani mwenu na mioyoni mwenu. Nyinyi ndio majaji. Kwa hiyo wakati huu nisichelewe. Atakwenda kusimama mwinjilisti, sisi ndo tunaanza kupeleka mada siku ya leo. Ataenda kupeleka mada mwinjilisti kwa upande wetu na mtumishi wa Mungu Shadrack Mwasonya alimaarufu kama Mtume Paulo. Karibu mwinjilisti.
Waislamu nawapenda katika jina la Yesu. Mada leo ambayo mmesikia kwenye vipeperushi mbalimbali na posters katika mitaa mbalimbali ya mji ndiyo tunayejadili leo. Nafikiri kwamba baada ya maandiko kutolewa na mada kwisha, ni uamuzi wa kila msikilizaji atakaoweza kuchukua ambaye anaona anaweza kuyaponya maisha yake. Mada ya leo ni ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwanza tunapokuja kujadili dini, dini ni nini? Hapa lazima kwanza tutafute maana ya neno dini. Maana ya neno dini inapatikana kwa aina tatu. Maana ya kwanza ni jitihadi za mwanadamu za kumwelekea Mungu, yani anapita kwenye ile dini kumwelekea Mungu. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni malipo, na maana ya tatu ni njia ya kumwelekea Mungu. Sasa leo lazima tuangalie jitihada katika hizi tunazozifanya kutoka upande wa Waislamu na Wakristo, njia hizi tunazopita ni ipi iliyo sahihi? Naomba mnitegee masikio ili tuende shibiri shibiri. Waarabu wanasema dhiraa kwa dhiraa. Lakini tunaangalia, kabla sijaenda mbali, tunaangalia kwanza mwanzilishi wa imani yetu ni nani? Hii njia tunayoipita sisi ni nani aliyetuanzishia nayo? Twende Waibrania 12:2.
Ebrania 12:2, nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu.
Asante sana. Kumbe mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiliza imani yetu ni Mungu mwenyewe wa Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Hii ni imani yake, ameweka misingi. Wanadamu wote wanaotaka kufika kwake lazima wapitie imani hii. Wakristo, haleluya.
Amen.
Sasa basi, baada ya kuona kwamba mwanzilishi wa imani yetu ni Yesu mwenyewe, hebu twende Warumi 10:17.
Rumi 10:17, nitasoma katika jina la Yesu.
Imani ni nini?
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Ndio. Kumbe imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, sio nje hapo. Yaani lazima unaposikia neno la Kristo unakuwa ndani ya imani, ambayo imani hii mwanzilishi ni yeye mwenyewe ili kuweza kufika kwake. Sasa twende Efeso 2:20.
Efeso 2:20, nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Sisi wa Kristo tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Naona mambo hayo. Yaani hii misingi ya manabii na Mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Tega kwa masikio unifuatilie hatua kwa hatua. Ni ipi dini ya kweli ya kumfikia Mungu? Wakristo, haleluya. Lakini kuna habari tunasikia tetesi kwamba manabii wa kale kama kina Musa eti walikuwa Waislamu. Kwa mujibu wa Biblia jambo hilo sio kweli. Hebu naomba soma Petro wa kwanza 1:9.
Petro wa kwanza 1:9, nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Na katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
Ndio. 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 Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza, yani wanatafuta habari ya wokovu. Ndani ya Uislamu hakuna wokovu. Lazima manabii walikuwa upande wa Kristo mwenyewe. Maliza.
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Wakristo, haleluya. Manabii wote kina Musa, kina Danieli, Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, sio zaidi hapo. Na unaposema kwamba Adamu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, alishahadiaje wakati shahada ya Uislamu hapana mola abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu na Muhammad mtume wake? Muhammad hajazaliwa. Hapa tunadanganyana. Hapa pana kitu kimejificha. Huwezi kusema Adamu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu wakati Muhammad hajaja duniani na ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa imani ya Kiislamu. Je, babu zetu walipita kwa wapi? Kwenye Uislamu au kwa imani ya Kristo yenyewe? Twende Wakorintho wa kwanza 10:1 hadi 5.
11 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari,
Ndio. Sawa. Wote walikuwa chini ya wingu, wakapita kati kati ya bahari.
wote wakabatizwa, wote wakabatizwa,
Wote hebu subiri msomaji. Wote wakabatizwa. Ndani ya Uislamu hakuna ubatizo. Ina maana hawa sio Waislamu. Twende.
wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Ndio. Ndio.
Wote wakala chakula kile kile cha roho,
Wote wakala chakula kile kile cha roho, ambacho chakula hiki hakipo kwenye Uislamu. Twende.
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Nani huyo? Nani? Nani? Haleluya. Hao ni babu zetu, manabii wa kale waliunywea mwamba, mwamba ule ilikuwa ni Kristo. Hapo Mungu hajashuka katika mwili duniani. Wakristo, haleluya. Hebu twende Matendo 7:37.
Matendo 7:37 nitasoma katika jina la Yesu. Nayo inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndio. Kwamba ndio. Ndio.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye Musa alikuwa katika kanisa jangwani. Inakuwaje Musa awe Muislamu wakati ana kanisa? Haya mambo hayahitaji chuo kikuu, hayahitaji kwenda nasari. Hapa tunamalizana kwa akili za kuzaliwa tu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakamuuliza Petro, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Sasa leo unaposema Musa alikuwa Muislamu, tunakuwa hatuwezi kukuelewa. Sasa kama dini manake ni njia ya kumwelekea Mungu, je, sisi wa Kristo tuna njia? Yani tuna dini? Twende Yohana 14:6.
Yohana Mtakatifu 14:6.
Ndio.
Aya, Yohana 14:6 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
14:6 inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba.
Hebu subiri. Hapa tunatafuta dini ya kweli, yani njia ya kweli. Sasa sikiliza mwanaume anavyosema hapo.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani leo kwa lugha ambayo tunatumia neno dini, unaweza ukasema mimi ndimi dini, kweli na uzima. Wakristo, haleluya.
Amen.
Nina imani kwamba ndani ya Qur'an kutoka surati Fatiha mpaka surati Nas hakuna andiko lolote linalosema Uislamu ni dini ya kweli. Hakuna. Hakuna. Bali kuna aya tu inayosema Uislamu ni dini ya haki. Haki na kweli ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukapewa haki na haki hiyo ikawa sio ya kwako. Ina maana kweli hamna umo. Na hata ukienda mahakamani unaapa, unasema kweli mbele ya mahakama hii nitazungumza kweli ili haki iweze kutendeka. Naona mambo hayo. Ina maana haki inakuja baada ya kweli kutokea. Yawezekana ulikuwa umeiba, maelezo ya ule anayeibiwa yakashindwa kutosheleza, hakimu akakupa haki ya kuwa huru, lakini ndani ya moyo wako ile kweli inauma, inasema ni kweli niliiba. Kwa hiyo haki si kweli na kweli sio haki. Inaanza kweli na ndipo haki inapokuja. Na hata Mungu atakapohukumu anaangalia ulitenda matendo gani ya kweli. Kama ni ya kweli, ndio unapewa haki yako ya kuweza kuishi maisha ya milele. Lakini tunapoutaja Uislamu umetoka wapi? Hebu twende Qur'ani 12:20. Uislamu umetoka wapi?
12:20. Nitasoma. Inasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi
Yusufu aliuzwa kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo sana
za kuhesabika, na hawakuwa na haja naye.
Soma ufafanuzi wa hiyo aya, sababu nuzuli.
Inasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini hii ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio.
Halafu akausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Haleluya. Kumbe dini na imani ya Kiislamu amekuja nao Nabii Muhammad mwaka wa 610 tarehe 17 mwezi wa 12 saa 6 za usiku, Muislamu wa kwanza akiwa ni Bi Khadija.
Amen.
Muislamu wa pili ni kijana ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa kazi za ndani, ndiye alikuwa Muislamu wa pili. Hilo hata wanazuoni wanalitambua. Sasa leo Muhammad alipochukua na kuanzisha imani hii ya Kiislamu, alikuwa hana makao makuu, alikuwa hana sehemu ya kuabudia. Alikifanya nini pale Maka? Lazima tuangalie 5:2 Qur'an.
5:2 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, msivunje heshima na alama za dini ya Mwenyezi Mungu, wala heshima ya mwezi uliotukuzwa, wala heshima ya wanyama wanaopelekwa Maka kuchinjwa, wala heshima ya vile vinavyotiwa na hao wanyama.
Ndio. Ndio. Hebu subiri. Muhammad anaanza kuzungumzia juu ya swala la wanyama wanaochinjwa kule Maka. Soma ufafanuzi wake wa sababu nuzuli ya hiyo aya.
Inasema ufafanuzi wa 2:5:2 inasema makafiri walikuwa wakienda huko Maka kuhiji.
Hebu subiri. Kumbe pale Maka ambapo kuna msikiti ambao Waislamu wanasema ni utukufu, msikiti wa Maka, na kuna Alikaba, kulikuwa kuna makafiri wanahiji pale. Lo, sauti. Walikuwa wanaenda kuhiji pale. Sasa nini kilifanyika? Maliza.
Inaendelea, makafiri walikuwa wakienda huko Maka kuhiji mbele ya masanamu yao hayo walioyatia ndani na nje ya Alkaba,
Ndio. Hebu subiri. Kumbe ile Alikaba ilikuwa ni ya makafiri, walikuwa wanaenda kuhiji mle. Sasa Muhammad akawa anatafuta plani ya kuipola ile Alikaba. Maliza.
mpaka katika mwaka wa 9 wa Al-Hijra,
Mpaka mwaka wa 9 wa Al-Hijra.
bado mwaka mmoja mtume atakufa, ndipo walipozuiliwa kuja kuhiji hija ya ukafiri.
Unaona sasa, kumbe ile Alikaba hija yote ilikuwa ni ya makafiri, ndio wamiliki wa ile Alikaba. Muhammad bado mwaka mmoja kufa ndio wakawapiga stop. Lakini awali ya nyuma walikuwa kila wakijaribu kwenda kupola ile Alikaba ilishindikana. Wakristo, haleluya. Muhammad alipatapataje Alikaba? Twende kitabu kinachoitwa Al-Rahiq Al-Maktum ukurasa wa 27, paragrafu ya mwisho.
Kitabu kinaitwa Ar-Rahiq Al-Maktum inasema kuwa Halili alimpa binti yake Hubai utawala wa Al-Kaaba na akamfanya Abu Habsham Al-Khuzai kuwa wakala wake.
Ndio. Ndio.
Abu Habsham akasimamia Al-Kaaba kwa niaba ya Hubai.
Ndio.
Halili alipokufa, Kusai alinunua utawala wa Al-Kaaba kutoka kwa Abu Habsham.
Halili alipokufa Abu Gasham aliuza ule utawala wa Al-Kaaba kwa nani?
Aliuza utawala wa Al-Kaaba kutoka kwa Abu Habsham kwa
Wa nini?
mtungi wa pombe.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Waislamu mnaonisikiliza na Wakristo mliopo hapa, Muhammad aliweza kupata ile Al-Kaaba kwa mtungi wa pombe. Mimi siwezi kujua ni pombe ya aina gani. Hiki ni kitabu na kipo kinauzwa msikitini na maduka yote ya Kiislamu. Al-Kaaba mnaosema kwamba ni msikiti mtukufu, ile pale Maka imenunuliwa kwa mtungi wa pombe. Hii sio imani ya kweli. Wakristo, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya Uislamu, hii dini ambayo sisi tunaambiwa tusilimu tuwe Waislamu, tumeigundua ndiyo inayohusika na uchawi kwa 100%.
Haleluya.
Leo hii ni nani aliwahi kwenda kwa mganga akaandikiwa Mathayo 2:2? Nani? Hayupo. Lazima utaandikiwa Qur'an. Sasa kama habari ya uchawi, twende 2:102. Ni nani wachawi?
202 Al-Karim inasema 202.
Ndio. Soma
Nitasoma 202. 202 inasema hao ndio watakaopata sehemu yao. 102.
2:102.
Okay, sawa sawa.
Wakafuata yale waliofuata mashetani.
Sawa sawa mwalimu. 202. 202 nitasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman.
Ndio. Ndio.
Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babil.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Wala malaika hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu, basi usikufuru.
Sawa. Ndio.
Wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarakisha mtu na mkewe na mengineyo, wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Subiri. Uchawi wowote, kumbe bosi wa uchawi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uchawi hauwezi kufanya kazi bila Allah kutia saini, yani hauwezi kumzuru yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii sio imani ya kweli. Hii sio dini ya kweli. Soma ufafanuzi.
Ufafanuzi wa 202. Suleimani aliyetaja hapa ni Nabii Suleiman. Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleimani kuwa alipata utume ufalme kwa uchawi, si mtume.
Ndio.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Qur'ani nasema na hawa wachawi wa Kiislamu. Maliza.
humnasibisha Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi. Basi Mwenyezi Mungu anamkanushia haya, na haya hii yaonyesha wazi.
Basi. Kwa hiyo Qur'ani imeweka wazi kwamba wachawi wa Kiislamu, ina maana kama wachawi wa Kiislamu nyinyi mnaonitazama mnakuwa wote ni wachawi kwa imani yenu, kwa mujibu wa Qur'ani. Hapa ni maandiko, tunasema ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Twende 6:41 Qur'an 43.
6:41 Al-Karim 6:41 inasema bali yeye ndiye mtakayemuomba,
Bali yeye ndiye mtakayemuomba,
naye atakuondoleeni mnayomuomba,
naye atakuondoleni yale mnayomuomba.
kukuondosheni akipenda, nayo ni yale ya kiduniani, si ya kiahera.
Sawa. Twende ufafanuzi unasemaje?
Ufafanuzi wa 41 unasema haya yaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Makafiri wale waliokuwa kiiji pale Maka, ambao ndio walikuwa watawala wa Alikaba kabla Mtume Muhammad SAW kuchukua ile Alikaba, Walikuwa afadhali katika nini?
Walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi. Wanaomba mizimu na makaburi,
Kuliko Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu,
wanaomba makaburi, wanaomba na majini.
makaburi na majini. Wakristo, haleluya!
Amen.
Kweli ndugu zangu Waislamu, mnatushawishi tuje tusilimu alafu tuhusike na imani hii ya kichawi. Hapana, hii sio imani ya kweli, bali mje kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Haleluya! Twende 12:106 Qur'an.
Ngapi?
12 ndio.
6. Inasema 12:106. Nitasoma. Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku anatia ushirikina.
Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa mnatia ushirikina. Ushirikina ni kwenda kwenye makaburi kushinda huko na kuvizia vizia mambo ya kuweka mafundoni. Twende ufafanuzi, inasemaje nuzuli yake?
Inasema sababu nuzuli aya. Na haya hapa hata hapa kwetu nayo tunayo.
Yani hiyo ni Qur'an. Yani hata hapa Diamond Jubilee tunayo.
Japo tunafuata Uislamu, lakini tunatia na ushirikina pia.
Ndio. Haleluya! Waislamu, mimi binafsi napeleka somo hapa kwa muundo huu, kamwe siwezi kusilimu. Hata hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina. Twende.
Tunakwenda makaburini tukayaambia, e Bwana, nimezongwa na dash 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 dash.
Hebu subiri. Sasa naomba tuingize akili za kuzaliwa. Kwa nini tuwe na dini ya kweli alafu tutie ushirikina? Kwa nini tuwe na dini ya kweli alafu tuloge? Alafu mimi naweza nikauliza jambo moja. Hivi toka uanze kuloga wenzako mpaka miaka hii umepata nini? Waarabu wanasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Ni msiba. Msiba mkubwa. Waislamu wana aya yao ambao wanazitegemea. Aya hizi hata ukimkurupusha usiku, ukimuuliza wapi aya kwamba Uislamu ni dini, atakwambia 3:19, bila shaka Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimefafanua hilo. Vile vile huwa wanakwenda aya ya pili, sura ya pili aya 213, soma
2
213.
Aya 2:213. 2:213 nitasoma. Inasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Hapa ndio balaa. Hapa ndio balaa. Adamu alikuwa yeye na mkewe, wanyama, sisimizi pamoja na mchwa na vicheche. Lakini tunaambiwa alikuwa nabii. Unabii ulikuwa kwa nani? Alikuwa nabii kwa mkewe? Adamu hakuwa nabii. Hilo alipo. Hebu tuende Qur'ani 6:126. Si aya nayo wanaitumia sana.
6:126 inasema, inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ndio. Hebu subiri. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Inanyoka inaenda wapi? Maana hata njia ya Segerea nayo imenyoka, lakini hatima yake ni gerezani. Njia ziko nyingi.